Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Jitegemee uliopo kata Mabibo jijini Dar es Salaam, Bwana Yusuf Abdalla ameeleza kuwepo kwa wimbi jipya la vibaka katika mtaa wake ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya kihalifu. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema vikundi hivyo vya vijana vimekuwa vikifanya uhalifu ambapo walinzi shirikishi wamekuwa wakipambana nao kwa kuwakamata na kuwafikisha kwenye mikono ya sheria.
Katika mtaa wangu hali ya ulinzi na usalama kwa sasa inaenda vizuri kwa sababu tumeanzisha polisi jamii. Polisi jamii inafanya kazi vizuri ikishirikiana na jeshi la polisi. Hali ni nzuri kwa wastani, japokuwa kuna madogo madogo ambayo yanajitokeza ambayo wanajitahidi kuyadhibiti.
Labda mwenyekiti, ukisema madogo madogo ni yapi hayo?
Kuna wale vibaka wanaochipukia, kuna vibaka wakongwe wale makonkodi, lakini kuna vibaka wadogo wadogo wanaochipukia. Wakati mwingine polisi jamii wanaweza wakawa maeneo ya Mtambani, alafu wao vijana wakajiorganize wakawa maeneo ya mpakani shuleni. Sasa kutoka kule mpaka kufika huku, wakati mwingine wanaweza wakawa wamewapiga chenga.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa Buguruni jijini Dar es Salaam wameliomba jeshi la polisi kufanya doria za mara kwa mara katika kivuko cha juu cha waenda kwa miguu kilichopo eneo la Buguruni ambacho kwa sasa kimedaiwa kugeuzwa kama maskani ya vijana wasio na ajira na kuwapora watu wanaopita katika kivuko hicho. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema licha ya kuwekwa taa katika kivuko hicho, lakini nyakati za usiku watu hao wamekuwa wakiwapora vitu mbalimbali.
Dahe bwana, hapa darajani kwamba wizi umekisiri na watu kukaa kaa bila shughuli zozote zile. Ni vitu kama hivyo.
Na sasa unaposema labda uwizi, mazingira unayaonaje watu wanapokaa juu ya daraja?
Mazingira yanakuwa sio mazuri kwa sababu hii ni daraja la kupita watu kwa miguu. Kwa hiyo hususan kwamba mtu unakaa bila shughuli yoyote inakuwa sio kitu kizuri. Sasa inafika kipindi kwamba mtu unakaa tu uko juu bila shughuli yoyote, sasa inakuwa sio vizuri.
Na kutokana na hilo sasa nyinyi mnashuhudia nini?
Sisi tunashuhudia kwamba ndo kama hivyo kwamba mtu ukitokea uhalifu juu tunajaribu kupambana nao uhalifu mradi usije ukatokea tena.
Baadhi wanalalamika kidogo, wanavinyang'anywa nyang'anywa vikoba vyao, lakini
Na ungeshauri nini kifanyike?
yani kama hivi mwisho saa 12, yani kila mtu kule juu, yani asiwe anasimama simama tu ile kiholela holela tu, yani mtu anapita tu na safari zake basi, yani kama kushangaa mwisho mchana, maanake hata kama akifanya uhalifu huwa mtu anaonekana, lakini sasa kama usiku jua likizama, mtu akifanya uhalifu kule, mtu anakuwa haeleweki.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Ubovu wa barabara ya Mindu iliyopo katika mtaa wa Tamla huko Tandika jijini Dar es Salaam uliotokana na kujengwa chini ya kiwango umesababisha mabasi ya daladala kushindwa kufika kwenye kituo cha kushushia abiria na kuwashusha abiria hao njiani. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tamla uliopo kata ya Tandika, Bwana Athmani Gereza, ameiambia Kurasa leo kwamba barabara hiyo imekuwa ni kero kubwa kwa wakazi wa mtaa huo licha ya viongozi wote husika kufikishiwa taarifa.
Tunaathirika sana kwa sababu barabara hii ndio barabara kubwa ambayo daladala zote tunazoona za Gongo la Mboto, Mwenge ndo zinaingilia hapa katika mtaa huu. Kwa hiyo sasa imekuwa ni kero kwa wananchi, wakati wa mvua maji yanaingia mpaka majumbani na magari yanashindwa kupita, kwani barabara imekuwa ni kero kubwa. Barabara hii inaitwa barabara ya Mindu.
Sasa nyinyi mnataka nini kifanyike kwenye barabara hii?
Ufanyike, upatiwe mfereji mkubwa na ijengwe kwa kiwango kinachostahili kwenye ubora wake, ili iwe barabara ya kudumu, isiwe barabara ya kwa muda tu inatengenezwa kwa muda alafu inabomoka tena. Ifanyike kabisa, kama ni changalawe basi iwe imara, ziwe za kudumu.
Unaona kama hivyo magari ambayo yanatoka Gongo la Mboto, mwingine watu maabiria, gari zinakuwa hazifiki sehemu husika, mwisho wa kituo, kama hapo unavyoona madimbwi hayo. Kwa hiyo abiria wanashushwa mbali, kwa hiyo kuna bado kuna kero zaidi. Na ukiangalia kuna baadhi ya mitaa zetu kama Azimio B, mitaa ya Kichangani kule barabara zimekuwa zina ubora, lakini ukiangalia kipande hiki hapa bado barabara kama hivi mazingira yake ambayo mifereji imekuwa hafifu zaidi na barabara ni mbovu, mara wanakuja wanaweka kifusi tu cha mara moja kinakuwa hakikizi haja.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.